Goli. Kichua hiyo.
Kichua. Ndo hatari. Kichua ni somi. Mwanasheria.
Hivi unamuona mwenzako anachofanya kitu?
Mwana Daza vipi?
Kijana
Ah, safi vipi?
Ah, kwema.
Fresh, mambo yanasemaje?
Ah, safi kabisa.
Inakuwaje basi?
Karibuni.
Ah, asante.
Au sio?
Naona unajaribu kufanya fanya sijui mambo vizuri au
Tupo bwana hapa, kuna issue naandika hapa.
Tumeona kuna swali tuje tukuulize,
Ni kweli, maana brother unajua nini? Maana umesoma mwenzetu.
lakini tuyaoni matunda yote hapa kijijini.
Lakini matunda yako hatuyaoni yani hapa kijijini. Sasa sijajua.
Umesomea nini na unasema umesomea sheria?
Ah, sasa mimi nimesoma chuo miaka 3 eh. Na katika hiyo miaka 3 sikusomea matunda, ndio maana matunda nimeyaona.
Sawa.
Nimesomea sheria.
Sawa.
Na ndio maana matunda myaona. Kwa kama ningesomea bustani au mboga mboga mngeona matunda. Lakini washauri kitu kimoja, kama mnahitaji matunda kwa mkoa wa Dodoma, kupata matunda ni kitu kigumu kidogo, kwa sababu matunda yana sehemu zake. Kwa mfano kwa mkoa kama wa Mbeya unaweza kupata matunda pia ni na Iringa ya, na pia na matunda yenyewe yana msimu wake. Kwa hiyo kwa mimi kwamba nisome chuo alafu nije na matunda ni kitu kigumu kidogo. Labda niwashauri kitu kimoja kwamba badala ya kuanza kuzunguka na kutafuta tafuta maneno kutoka kwa watu, badala ya kufanya shughuli zenu, nilikuwa nawashauri mngefanya miradi tofauti tofauti. Kwa mfano ukianza na kuku 10 na jogoo mmoja, mwisho wa mwaka unaweza kujikuta unaweza ukawa na kuku hata 2000 3000 kama utawatunza vizuri. Lakini kwa haya maneno mnayozunguka, unaweza kuzunguka miaka 6, utaishia tu kupata taarifa wenzio wamenunua magari, wenzio wamefanya hili, lakini
Sasa sisi blaza, ngoja si tuende
sasa
Naona tukuache tu hapo, naona umetuelewesha lakini sio mbaya.
tunashukuru umetuelewesha.
jitahidini, jitahidini. Mradi wa kuku unalipa kuliko umbea.
Endelea kukoma na mchongo.
Sawa mwanasheria.
Sawa, endelea kukoma na mchongo tu baba.